Tarehe 20 Oktoba 2019 yamekamilika kwa haya yafuatayo. Moja, kampuni ya Acacia ambayo ilikuwa imeundwa na kampuni ya Baric akiwa mwenye hisa mkuu mwenye asilimia 64.9 na wanahisa wadogo wadogo huko London imefutwa rasmi, haipo tena, na badala yake kampuni ya Baric sasa imerudi Tanzania na kuunda kampuni mpya ya ubia kati yake na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoitwa Twiga Minerals Corporation. Kampuni hii mpya ndiyo sasa itakayosimamia migodi ya madini ya Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kampuni ya Twiga ina asilimia 16 na kampuni ya Baric ina asilimia 84. Na pia katika kila mgodi, yani mgodi wa North Mara, serikali ya Tanzania ina asilimia 16 na kampuni ya Baric ina asilimia 84. Katika mgodi wa Buzwagi serikali ya Tanzania ina asilimia 16 na Baric asilimia 84, na katika mgodi wa Bulyanhulu serikali ina asilimia 16 na Baric ina asilimia 84. Sasa kuundwa kwa kampuni hii mpya kumeleta matokeo chanya. Moja, ofisi ya London imefungwa, ofisi ya Johannesburg imefungwa, na shughuli zote za uendeshaji wa migodi hii zilizokuwa zinafanywa nchi ya nje sasa zinafanyika hapa nchini. Lakini mafanikio makubwa mengine ambayo tumeyapata baada ya maamuzi haya ni kwamba mashtaka yote yaliyokuwa kwenye mahakama ya kibiashara ya London, ya kimataifa ya London, ambapo kampuni ya Pangea na kampuni ya Bulyanhulu ilikuwa imeishtaki serikali ya Tanzania kwa kuvunja mikataba ya madini, sasa kesi hizo zimefutika na hazipo tena. Na kubwa zaidi jingine ambalo limefanikiwa sasa ni kuhakikisha kwamba sasa tutakuwa na utaratibu mpya kama tulivyokubaliana tarehe 19 Oktoba 2017 wa kugawana mapato ya kiuchumi 50 kwa 50.